Wanaoishi kuzimu tumekutana nao, ndio hao Freemason tumekutana nao, lakini wakasarenda juu ya Yesu, nao wanakiri, wanasema Freemason hata kama ana uwezo wa namna gani aliopewa na baba yao Ibilisi, anasema kwa mtu ambaye anaishi katika utakatifu na nuru hawawezi, na huwa hawawezi. Na siku ile ndipo alipokuwa anakiri yule kijana, manake yule kijana alitufuata, tulikuwa kwenye mkutano kama hivi leo, na siku ile tulikuwa tunamalizia mkutano kama hivi leo. Yule kijana akasema nataka kuokoka. Tukamwambia, bwana wewe ili uokoke, Mungu amesema unataka useme yote ambayo baba yenu Ibilisi ndio ambayo anawatuma muyatende duniani. Yule kijana akaeleza mambo mengi, ni mengi, akaeleza mengi mengi, akaeleza mengi. Wakati mwingine wanatumwa, nasema kwa ufupi sana maana muda umekwenda. Anasema mwingine wanatumwa na baba yao ili ya kwamba waweze kukusanya damu, na hiyo damu wanataka kukusanya pipa 150. Hebu piga hesabu, wanaua watu wangapi? Ndio dunia nzima. Akasema ndio maana unapoona tsunami, vimbunga, matetemeko, ndege zinatwangana, meli zinazama, magari yanatwangana barabarani kama madereva waliolewa wasio na akili. Akasema sio wao, ni kazi yetu. Lakini akasema pamoja na hizo ajali, akaongeza la pili, hata magari mnayoyapanda yote sio magari, mengine ni vyura, yako vyura viko mle vinatembea. Nyinyi mnasema mnapanda nani, mnapanda gari, sio gari. Mengine mnapanda jeneza, mengine mnapanda vyura, mnatembea navyo mle. Sasa tukamuuliza, kwa hiyo mmeyaweka kwa ajili ya nini? Akasema kwa ajili ya inapotokea mkuu wetu ambaye kuzimu kule tunamwita mkuu, na ni mwiko kumwita shetani, yeye anaitwa Setani. Huyo mkuu anapotutuma twende tukasababisha ajali, iwe rahisi kuyapindua. Ndio maana unaona magari yanatwangana. Sasa tukamuuliza, kwa hiyo ina maana na sisi vyura huwa tunapanda? Akasema yeye huwa mnapanda, na hayo majeneza huwa tunapanda. Akasema huwa tunapanda, huwa mnapanda sisi. Akasema ndio, jinsi mnaona magari. Nikasema sawa, lakini mbona hayajawahi kutuua hayo magari? Mbona hayajawahi kutuua? Na sisi tunajua, manake mtu wa Mungu hawezi kufa kwa ajali, hafi, wala kwa moto hafi, wala kwa maji hafi. Akasema umesema sawa. Mtu aliye mkamilifu yoyote kumuua kwenye zile ajali ni ngumu, kwa sababu yeyote aliye mkamilifu hutembea na mtu aliye mweupe. Anapoingia kwenye lile gari, haijalishi ni jeneza, haijalishi ni vyura, hilo gari anapoingia pale, anasema hilo gari, anasema hulindwa na huyo mtu mweupe. Mtu mweupe unamfahamu? Hivi nikikwambia mtu mweupe unamwelewa? Hebu soma Biblia pale, soma pale Kutoka, soma Kutoka. Anaposema mtu aliye mkamilifu analindwa na mtu mweupe, sisi tunajua huyo mtu mweupe. Mtu mweupe unamfahamu? Msomaji wangu nisomee pale Kutoka sura ya 20, 23 20, okay. Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 20. Mtu yeyote anayeokoka, mtu yeyote Yesu anapofanya makao ndani ya moyo, lazima Mungu anakupa bodyguard wa kukulinda. Huyo anakuwa ni mlinzi wako. Bwana, kwani hujaona viongozi hawa wanadamu ndio viongozi wetu ambao Mungu amewapa uwezo wa kuongoza, ndio mamlaka ambazo Mungu ameweka zina ulinzi.
Sasa wewe mtu wa Mungu kisha amini, ndio kabisa. Ndio maana tunakwambia Bwana, ukishapatana na Yesu unaishi duniani huku kama mfalme, unakuwa ile paradiso tunayoingoja unaanza kuiambulia hapa, matunda yake unakutana nayo hapa hapa hapa, unakutana nayo kwa sababu ya huyo mtu mweupe unakuwa naye. Soma pale, ndio
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
huyo ndiye yule mtu mweupe ambaye yule Bwana aliyekuwa akimnena. Huyo ndiye malaika. Mtu yeyote anapookoka lazima akupe malaika wa kukulinda. Anapoambiwa tengeneza, haoni la kutengeneza hata moja, halioni. Wewe beza tu, sawa, utaona mbele. Akaambia fanya matengenezo haraka, dakika kwenda. Wakati akiendelea kuhangaika kufikiri aanzaje kutengeneza, halafu haoni, akili hazina matunda. Ghafla akajikuta moyo ulio mbele yake, mfano wa moyo ulio mbichi kabisa. Ukimpasua yule ng'ombe waweza kuona ule moyo ulivyo mbichi. Akasema ndivyo nilivyouona ule moyo uko mbele yangu, halafu umezungushiwa na karatasi lililo jeupe sana. Halafu ule moyo ulikuwa na michirizi mieusi, pakawa na michirizi kadhaa iliyoshuka mieusi. Huyo anamuuliza, anamwambia fanya haraka kutengeneza, dakika zinazidi kwenda. Anapoambiwa tengeneze, haelewi pa kuanzia kutengeneza. Wakati akiendelea kuhangaika kwenye tule tumichirizi tudogo, akaona kamchirizi kamojawapo kameandikwa mawazo mabaya, ambayo wewe unafikiria sio dhambi, wewe unafikiri dhambi ni kuua. Akaona kameandikwa mawazo mabaya. Aliposema mimi na mawazo mabaya, Yesu nisamehe, kale kamchirizi kakaondoka, vikabaki vimichirizi vitatu. Kakaja kamchirizi kengine kakaandikwa neno ambalo yeye hakufikiria, akatubu, kakaondoka. Kakaja kengine ambako sasa nako kalikuwa hakana maandishi. Baadaye yalipokuja maandishi akatubu, kakabaki kamoja. Huyu mtu mweupe huyu anamwambia fanya haraka, zimebaki sekunde. Anahangaika, haelewi sasa malizie wapi. Inakaribia sekunde ya mwisho, pana andishi likaandikwa pale. Anasema alipomalizia kutubu ndio sekunde inakwisha, kale kamchirizi kanatoka. Ghafla akaona ameshatoeshwa kwenye ulimwengu huu, akawa ametoka mara moja, pap, hayupo. Wakati ule anaendelea kuhangaika, anauona mwili wake ulivyolala pale pembeni. Anavyohangaika na haya matengenezo yake na moyo uko mahali pengine, anasema anaangalia na watu wanavyolia, wanavyohangaika, mwili wake uko pembeni na yeye yuko sehemu nyingine, moyo ule anauona pembeni. Baadaye akajikuta ghafla hayupo. Kufumba na kufumbua, akajikuta ameingia kwenye mji ulio mzuri ajabu. Mji ule ni mzuri mno, umejaa watu walio na nuru, wako mle wakimsifu Mungu. Halafu eneo lile lilikuwa na uzio, yeye yuko nje ya uzio, wale watu wako mle ndani. Halafu anasema alipokuwa akitazama kwa mbele, kulikuwa na watu ambao wako eneo lile. Eneo lile ndilo lina nuru kali mfano wa jua, ni nuru kali tofauti na hawa walio huku mwishoni mwishoni. Anasema kaanza kuwaza, mawazo yakaanza, hivi huku si ndio mbinguni? Halafu na mtoto wangu yule si ndio alikuja huku? Anawaza moyoni. Huyu mtu mweupe akamwambia ndio. Sasa yeye hajamuuliza, akashangaa, anajibu, akamwambia ndio. Yeye anapomaliza kuwaza, yeye anamjibu, anamwambia ndio. Huyo yuko hapo, lakini kwa macho huwezi kumuona. Akatulia, akasema sasa na yule fulani naye si ndio yuko huu hapa hapa? Akasema ndio. Huyu yuko kwenye lile jua kali sana kule, kwenye nuru kali kabisa kule. Huyu yuko kule. Akasema nikatamani. Nikamwambia sasa moyoni nikaanza kuwaza, Kwa nini haniruhusu na mimi niingie? Anavyowaza kwenye moyo, kwa nini haniruhusu mimi niingie?